Oh yeah, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines. Leo nakuletea update bwana. Hii update inamhusu meneja wa WCB pale anafahamika kwa jina la Sallam SK. Pia vile vile naenda kumzungumzia pia Harmonize pale, kiongozi wa Konde Gang Worldwide. Hivyo basi ungana nami mwanzo hadi mwisho ili upate update kamili na habari kamili ambayo nakufikishia hivi sasa. Hivyo basi ungana nami kwa kubonyeza alama nyekundu hapo ili kwa subscribe ili kuwa memba na wanachama wa familia hii. Hivyo basi kama tunavyofahamu kwamba hivi karibuni kumekuwa na mgogoro mkubwa ambao umesababishwa na Rayvanny pamoja na binti Paula Kajala. Mgogoro umesababishwa na kwamba Rayvanny aliposti picha ikiwa inamuonesha yupo yeye pamoja na Paula Kajala wakifanya yao chumbani. Hivyo basi Harmonize ameplay part yake kama baba mlezi wa huyo binti Paula Kajala. Pia hivyo basi tunaona kwamba Harmonize ameenda kituo cha polisi cha pale Kawe jijini Dar es Salaam, lakini akupata kile kitu ambacho anastahili kupata. Hivyo basi akaamua kubadilisha kituo na akaenda kituo cha Oyster Bay pale Masaki. Hivyo basi baada ya kwenda pale, hatua zikachukuliwa kwa Rayvanny pamoja na Hamisa Mobetto. Hivyo basi wakashikiliwa na jeshi la polisi, ila kwa sasa wameachiwa kwa dhamana. Hivyo basi baada ya yote haya kutokea, kumekuwa na mkanganyiko na vitu mbalimbali vimetokea kutokana na Harmonize akiplay hiyo part yake kama baba mlezi kwa Paula Kajala. Hivyo basi tunaona kwamba meneja wa WCB pale anafahamika kwa jina la Sallam SK amekasirika kwa hicho kitendo ambacho Harmonize amekifanya kwa msanii mwenzie kutoka lebo ya WCB anafahamika kwa jina la Rayvanny. Hivyo basi Sallam SK ametoa kauli tata ambayo imekuwa ikimdhoofisha Harmonize na ikimtaka Harmonize aache mara moja kufanya hicho kitendo ambacho anakifanya sasa hivi, kwa sababu yeye siyo baba mzazi wa huyo binti Paula Kajala, yeye ni baba tu mlezi, hastahili kufanya chochote wala hana nguvu ya kufanya chochote kwa sababu yeye siye mzazi wake huyo mtoto. Na huyo mtoto sio kama ana baba mzazi, anaye baba mzazi lakini aingilie kati. Kwa hivyo basi Harmonize yeye ni nani mpaka aingilie kati na kutoa go ahead kwa vitu ambavyo vinaendelea hivi sasa hivi? Hivyo basi meneja huyo wa WCB pale Sallam SK alifika kituo cha polisi pale jijini Oyster Bay pale jijini Dar es Salaam, pia akiwa na wenzake pamoja na kundi zima la WCB. Hivyo baada ya kufika pale mambo alikuwa sio mambo, hivyo basi wakafanya msaada na kufanya utaratibu, Rayvanny na Hamisa Mobetto wakaachiwa kwa dhamana. Hivyo basi hivi siku ya leo meneja huyo wa WCB ambaye anafahamika kwa jina la Sallam SK ameachia ujumbe mkubwa na ujumbe mkali ukimtaka Harmonize aache mara moja kitu ambacho anakifanya kwa sasa hivi. Ngoja nikusomee huo ujumbe ambao ameuachia au ameuandika Sallam SK. Unasema hivi: kuna panya mmoja amekesha kituo cha polisi kulazimisha msanii mwenzie aweke ndani, lakini kutokana na sheria ya nchi haipo mkononi mwake, ikabidi akimbilie kwenye media kujifanya anaomba suluhu. Kwa yeye anataka amani na anamuomba asipate matatizo. Huyo panya anahangaika ila msanii mwenzie apate matatizo. Nikupe taarifa ndugu panya, dua zako wala maombi yako hatuyahitaji, labda uyapeleke hospitali kufanikisha kizazi chako kiwe bora na uweze kuleta mtoto wako binafsi na sio watoto wa kukodi. Hiyo ni kauli ambayo ameiandika Sallam SK. Hivyo basi kuna baadhi ya watu wamecomment kutokana na hiyo kauli ambayo ameandika SK akimtaka Harmonize azae mtoto wake ndiyo aanze kumfuatilia. Kuna mmoja pa ametoa comment yake, anafahamika kwa jina la Lukamba Official. Huyu ni video photographer na wa Diamond. Ameandika hivi, panya huyo. Mwingine pia akatoka Mose Iyobo, huyu ni dansa wa timu ya WCB, akaandika panya. Basi comment ni nyingi na sisoweza kuzisoma zote hapa. Ningependa upite pale kwenye ukurasa wa Sallam SK utaona kile ambacho kimejili. Hivyo basi ukiwa kama mdau, kisha unatoa maoni yako hapo kwenye comment section, pia vile vile una like, pia vile vile una share ili wenzako pia wapate kuona kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa. Pia vile vile cha muhimu zaidi ni kusubscribe ili uwe memba na mwanachama na upate kila update na kila mwendelezo wa hizi habari. Na Nakukaribisha, karibu sana. It's your boy El Chapo, I'm out.